Yes people, welcome back to the channel. Leo bwana niko zangu pande za Vijibweni Soweto. Hii ni Kigamboni. Maeneo haya leo bwana, huku ndo mtaani kwetu kama unavyoweza kuona. Mimi nakaa kwa huko nyuma mtaa huo. Yep. So leo nimeamua niwapitishe mitaa hii hapa muweze kuona. Ni miongoni mwa neighborhood ambazo ni very strategic kwa sababu hapa tulipo tupo karibu na darajani, daraja la Mwalimu Nyerere, lakini vile vile tupo karibu na Kibada, lakini vile vile tupo karibu na Kisiwani. So nataka niwaoneshe zile real estate, biashara za real estate namna gani maeneo haya hapa ya Vijibweni Soweto, ambapo watu wamewekeza katika real estate. Ya angalau wamejenga nyumba ambazo wanapangisha. Watu wanakuja wanapanga na wanapata fedha. Na huku bwana, nyumba za aina hiyo ambazo angalia video hii mpaka mwisho utaziona. Chumba kinaanzia, kama ni chumba kimoja tupu kinaanzia ni 150,000 inaanza. Kama ni chumba kimoja tupu, yani hicho ni chumba, choo na jiko, 150,000 sometime mpaka 200,000. So utaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo hiyo biashara ya real estate hasa katika upande huu inalipa. Yeah, kwa hivyo kama wewe uko mbali, uko diaspora, mimi nakushauri tu ili kuepusha zile simu za hapa na pale za kutaka za kukuomba pesa, basi wajengee hivyo vijumba ambavyo nitakuonesha mfano wake ili viwasaidie wao kukidhi haja za huku. Hela hiyo 250,000 ukichenjisha kwa hela za ughaibuni si hela nyingi. Nyumba zenyewe ndo kama hizi, unaweza ukaona hizi nyumba kama za design hii humo ndani ni za kupangisha. Ya, watu wanapanga humo. Inakuwa ni kama apartment fulani hivi. Ya, so kwa hiyo 250,000 kwa hela za huko muliko sio hela nyingi. Unaweza kukuta labda ni $100. Lakini kwa huku 250,000 si haba, inaendesha maisha yetu. Kwa hiyo mnaweza mkaja mkajenga ili familia iache kuwapigia simu na kuwapa stress. Tunajua huko mna depressions, mna kimbizana na muda na vitu vingine kama hivyo, so inakuwa hai make sense kama bado watu watakuwa wanawatia stress za kuwaomba pesa. So unaweza ukaona vijumba kama hivi hapa. Ya, unaweza ukawajengea wakapangisha, simu zikapungua kuja huko ughaibuni. Ya, zikapungua kuja kuita huko ughaibuni na mkawa mnaishi kwa amani kidogo. Kwa hiyo mtaa niliopo ndo kama nilivyokuambia ni maeneo ya Vijibweni huku, maeneo ya Soweto Soweto, msikiti wa pili. Ya, so unaweza ukaona ni namna gani ambavyo kuna fanania mwaka huu wa 2025, na nataka niwaoneshe hizo nyumba. Lakini kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu hii, basi usisahau kusubscribe. Hapo chini pameandikwa subscribe upande wa kulia, lakini upande wa kushoto pameandikwa alama ya like kama hii hapo. Basi utabonyeza like ili basi tuweze kuwa wengi zaidi na video iwafikie watu wengi zaidi. Lakini pia usisahau kutuandikia maoni yako, ungetamani nini kiboreshwe katika chaneli yetu. So huku ndo nilikotoka, ukienda kwa huku hivi ndo mtaani kwetu. Ya, so leo nataka tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana. Yeah. Kwa hiyo ungana nami mpaka mwisho, usitoke. Kwa sababu nataka nikuoneshe mambo mbalimbali ambayo yanapatikana katika mitaa hii ya Vijibweni na watu huishi vipi. Kwa mfano kama pale unaona iko kigorofa iko, hicho kigorofa nadhani utakuwa unakiona hapo. Yeah. So kwa hiyo ni unyama sana. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona nyumba kama hizi hapa. Yeah. Hizo ndo neighborhood ambazo nilikuwa nakwambia. Unaweza ukaona watu wanajenga kama hizo hapo ili kuweza kupangisha, sometimes hata kuishi.
Kwa hivyo ni biashara nzuri kiukweli kwa Tanzania. Tanzania kibongobongo ni biashara nzuri. Hasa ukipata maeneo. Kwa mfano kama huko Kigamboni, nikikwambia ukweli ni kwamba hizi nyumba, yani inafikia hatua nyumba bado haijafanyiwa finishings, lakini watu wanakuwa tayari washapanga. Yeah, unaweza ukaona kama zile kule. Kwa hivyo inakuwa vizuri sana kama hizi hapa. Yeah. Kwa hizi ndio neighborhood ambazo zinapatikana huko maeneo ya Vijibweni. Yeah. Unaweza ukaona kama hizi hapa. Kwa mfano kama hii hapa. 250 haukosi hapo kwa mwezi. Yeah, na utakuwa umetisha sana. Yeah. Yeah, so niandikie kama wewe unaijua mitaa hii huku ya Vijibweni Soweto. Aha. Na uliwahi kuishi miaka gani na unaionaje sasa hivi na neighborhood kama hizi huku ambazo zinapatikana kama hizi hapa. Yeah, ambazo mimi leo nimeamua kukupitisha. So itakuwa unyama sana. Aha. Kwa hiyo twenzetu tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana, lakini kitu ambacho nilikuwa nahitaji kukwambia ni hicho kwamba unaweza uka invest ili kupunguza zile stress na depression ambazo watu nyumbani ambao wanakuwa wanakupa, ukiwa mbali. Yeah. So unaweza ukaona hizi neighborhood ambavyo zinafanana. Yeah. Kwa hiyo pointi yangu ilikuwa ni kwamba real estate kibongobongo inalipa. Kwa hela yetu hii hapa ya kibongobongo inalipa, na kama ukiwa na nyumba kama hizi hapa, basi utakuwa umepunguza ile stress kwa namna moja au nyingine. Ya, utakuwa umepunguza stress na mambo yatakuwa mazuri. Unaweza ukaziona hizi nyumba hizi, usichukulie poa hapo. Ni kuanzia 250, yani umepata kwa bei rahisi ni 200. Yeah. Hizo hapo hizo. So sio kitu cha kutake for granted, ni kitu ambacho ni very very important. Na unaweza ukaona huku kumejengwa kwa mitaa, kitu ambacho kinaifanya kuwa ni neighborhood muhimu sana. Unaweza ukaona mazingira. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza na rekodi muda gani, maana yake kuna kuko kimya. Lakini muda ambao na rekodi mimi ni kuanzia saa 5 asubuhi. Alafu si kila sehemu ya Dar es Salaam ina kelele kelele. Sehemu zingine ni sehemu tulivu kama hizi. Kwa sababu sehemu zenye kelele Dar es Salaam ni Kariakoo tu, labda Buguruni, Tandika, lakini sio kila sehemu. Yeah. So pointi yangu ya msingi ndio hii leo, ilikuwa ni kukuonesha uweze kuona. Hizi hapa real estate ambazo zinapatikana. Yeah, nyumba hizi. Ili ukiwa unataka kufanya investment, ujue kabisa kwamba hizi vitu zinalipa kama hizo. Yeah. Kwa hiyo piga boxi, njoo invest home. Home sasa hivi ni kuzuri kama unavyoweza kuona. Yeah, so ni unyama sana. Yep. Huko kunatoka, huko hakutoki. Yeah, so home sasa hivi ni unyama sana. Unaweza ukaona mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaniandikia hapo chini unaonaje neighborhood hii hapa, lakini kuna ploti kama hizi ambazo zimebaki.
Unaweza ukaja ukalipa fedha hapa ukawa na wewe ni mkazi wa maeneo haya. Yeah. Angalia mwenyewe jinsi gani kulivyopendeza. Yeah. Unaonaje maeneo haya? Angalia majengo. Unaonaje haya majengo? Niandikie hapo chini. Yeah. So sasa kama nilivyokuambia ni saa 5 asubuhi. Hizi zote ni kama apartment kama unavyoweza kuona ndani. Yeah. Watu wamepanga huko. Nyama sana hapa tena mtu ashanunua. Ataka kufanya yake. Kwa hiyo ni neighborhood ambayo nzuri sana. Yeah. Huku ni Vijibweni ambayo wewe hauwezi kuiona kwenye television. Yeah, so unyama sana. Yeah. Unaweza ukaona mitaa, na nilichopenda wamejenga kwa mitaa, wamejipanga wenyewe kwa mitaa kama unavyoweza kuona kuanzia kule tulikotoka ni mtaa, yeah, mpaka hapa. Kwa hiyo hii inakuwa nzuri sana. Yeah, so lengo langu leo ni kukuonesha uweze kuona ni namna gani hizo site za ama hizo real estate tunazozisemea mje kuwekeza zinaonekana katika kipande hiki hapa cha Vijibweni. Yeah. Kwa hiyo kama uko interested niandikie hapo chini kwamba kitu gani ambacho kimekuvutia, lakini pia kama una chochote cha kushauri katika neighborhood kama hizi hapa hizi, unaweza ukatuandikia pia hapo chini ili tuweze kuona nini tunaboresha. Yeah. So this is Vijibweni. Na hii ndio neighborhood ambayo nataka leo tuiangalie. Alafu nyinyi mtaniambia mnaonaje mazingira haya hapa, yanakufavor ama hayakufavor? Andika hapo chini. Yeah. Kwa sababu mimi lengo langu ni kukupitisha katika sehemu ambazo wewe kamera ya kawaida haiwezi kukupitisha wala TV haiwezi kukuonesha huko, ili uweze kuziona fursa zinazopatikana katika maeneo hayo. Na uchague nini utafanya kulingana na fursa ambazo zitakuwa zimeonekana katika maeneo hayo. Yeah, so leo nipo katika neighborhood hii hapa ya Vijibweni, Soweto huku msikiti wa pili, kukuonesha tu angalau ni mambo gani ambayo yanapatikana huku. Yeah, lakini pia vile vile kukuchochea wewe uweze kufanya maamuzi ya kufanya investment ya namna moja au nyingine katika masala haya ya real estate. Yeah. Kwa sababu kama nilivyokuambia ni masala ambayo Kibongobongo yanasaidia kupunguza simu za kutaka misaada kwa nyinyi ambao mko diaspora. Lakini hata kama wewe uko Bongo bado na ndoto zako ni kufanya biashara hii hapa ya real estate, basi unaweza ukaona jinsi gani watu wanafanya, yeah. Alafu na wewe ukaja ukafanya. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo ilivyo, yeah. Hivi ndivyo ambavyo ilivyo. Ilivyo. Yep. So unaonaje maeneo haya? Niandikie hapo chini. Ya Vijibweni na viwanja bado vipo kama nilivyokuambia, unaweza ukafika ukajenga, ukafika ukaja ukajenga, yeah. Na mambo yakawa mazuri kwako, yeah, kwa sababu mtaji wa kweli ni ardhi, ni ardhi, yeah. So niambie unatazama video hizi kutokea wapi? Kama uko Tanzania, kama unaishi Vijibweni, kama unaishi Temeke, kama unaishi Mbagala pia niandikie basi, nami nitasoma komenti yako bila shida yoyote ile. Yeah, so kwa sababu mimi nahitaji kuwaonesha, yeah, lakini pia niko very responsive kwa komenti zenu kwamba mnataka nini. Yeah. Kama nilivyowaambia viwanja vipo, ni nyinyi tu kuweza kufika na kufanya investment. Yeah. Sasa hizi fundi kama kwa hiyo yeah, mnaweza mkaona hivi ndivyo Tanzania inakuwa na Vijibweni imebadilika. Kama ulikuja Vijibweni miaka ya zamani, basi hivi ndio ilivyo sasa hivi. Yeah. Unaweza ukaona mwenyewe. Yeah. Unaweza ukaona mitaa hiyo. Uzuri ni kwamba kumejengwa kwa mitaa, na kama nilivyokuambia, hizi nyumba bwana zinalipa, sikwambie mtu, kibongo bongo zinalipa. Usipagawe na hela ya mbele. Yaani ukichukua kwa hela hii ya kibongo bongo zinalipa sana hizi nyumba. Yeah. Zinalipa sana. Na hii ni Vijibweni tu hapo, sijakupeleka Kibada, sijakupeleka Ungindoni huko, sijakupeleka maeneo kama hayo Mji Mwema, Twangoma na maeneo mengine. Hii ni Vijibweni. Angalia inavyoonekana. Vijibweni kama hii hapa huwezi kuiona kwenye television. Yeah. Ushazoea kuiona Vijibweni chafu chafu, Vijibweni ya uswazi. Sasa mimi leo nakuonesha Vijibweni ya kishua ya na plot kama hizi zimebaki. Ni wewe tu kuja kuinvest. Kufanya investment. Yeah. Unapaki bima kama hivi hapa inakuwa unyama sana. Kwa hiyo hapa tunaweza tukasema ni part ya Vijibweni ambayo ipo cool, na tunaweza tukasema ni kama richest neighborhood ya ukanda wa Vijibweni. Hapa nilipo hapa. Yeah. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyoonekana. Yep. Naona komenti zenu mnataka niende Mapinga, Bagamoyo. Yep. Ni sehemu ambayo kweli sijafika Mapinga, Bunju, Buko sijarekodi, lakini kwa sasa nafanya budget. Naandaa budget ya kwenda barabara ile kule ya Bagamoyo, kwa sababu ni miongoni mwa kutokea huku niliko ni mbali kidogo, kutokea Kigamboni mpaka mitaa ile ni mbali, kwa hiyo nahitaji budget kidogo, afu bado YouTube sijaanza kupokea mshahara. Sijaanza kupokea posho kutoka YouTube. So nahitaji kwanza ni hustle nipate nauli ili niweze kuandaa budget ya kwenda huko. Yeah, lakini soon ninaweza nikaenda huko maeneo ambayo mmeniambia niende. Yeah, kwa sababu hiyo ndio kazi yangu, kuwaletea mambo gani ambayo yanaonekana katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Yeah. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndo ya, kwa hiyo ndo kama hivyo nitaenda. Acha kwanza nikusanye kusanye malupulupu ili nikienda ukanda huo huko mambo yawe mazuri zaidi. Yeah. Sasa hivi bado naweka mambo sawa. Hapa leo nipo Vijibweni, Vijibweni Soweto. Yeah, maeneo ambayo wewe haujawahi kuyaona kwenye TV ndio niliko leo. Yeah, Uswazi huko. Unaweza ukaona hii ni ploti, unaweza ukafika ukanunua kama inauzwa sijui. Ukaja kufanya investment huko. Yeah, hizi ndio fursa ambazo sisi tunapeana katika channel yetu kuhusiana na michongo mbalimbali ya kimaendeleo. Mtaji ni ardhi, wenyewe mnajua, so unaweza ukaona. Ndio maana mimi najitahidi kuwapatisha katika michongo hii hapa ili msikae kinyonge. Yeah. So unaweza ukaona hii barabara hii ambayo inapita sasa hivi ni barabara ya gridi ya taifa. Unaweza ukaona ya umeme, gridi ya taifa ya umeme, unaweza ukaona hizo nguzo. Hii hapa. Kwa hiyo upande huu kwa kushoto unaweza ukaona mijengo hiyo hapo ambayo watu wame invest. Yeah. Na uzuri kunafikika. Wewe mwenyewe umeweza kuona kunafikika. Lakini pia na upande wa kulia kule unaweza ukaona. Lakini hapa katikati unaacha mita kadhaa kama mita 30 hivi. Kutoka katika grid ya taifa. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani kunapitika na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Yeah. Kwa hiyo niandikie hapo wewe unaonaje mitaa hii huko ya Vijibweni? Neighborhood hizi hapa. Tunaweza je, inakidhi kuiita ni richest neighborhood katika ukanda huu wa Vijibweni ukilinganisha na video ambazo nimezifanya za Vijibweni? Je, kipande hichi kinaweza kikawa ni ndio richest neighborhood? Andika hapo chini. Mimi nataka nione maoni yako yapoje. Ya, unaweza ukaona hii plot, bonge la plot inauzwa. Sijajua bei gani, unaweza ukajipanga ukaja ukachukua hii plot ukaja kufanya investment kama nilivyokuambia ya real estate. Yeah. So hii ndio Vijibweni mzee, Vijibweni Soweto ama maduka mawili. Sasa hivi ndio nakaribia na approach maduka mawili. Kwa hiyo niandikie hapo chini kwenye comment, nahitaji kusikia kutoka kwako. Unaionaje neighborhood hii hapa ya maduka mawili na Vijibweni Soweto kwa ujumla? Je, kweli inakidhi na inafaa kufanyiwa investment kama hizo ambazo nimezi mention, hasa za kujenga nyumba za kupangisha? Ya, andika hapo chini ili tuweze kujua wote kwa pamoja. Lakini sifa nyingine ya maeneo haya huku bwana, hakuna ule usela usela.
Hakuna usela usela, na ni maeneo ambayo ni tulivu sana. Ya, hakuna wizi wizi, mambo ya kishamba shamba hamna huko. Ya, huku watu wako cool, kila mtu na mambo yake, hakuna shida yoyote ile. Yeah. So what is your opinion kuhusiana na hii video ambayo leo nimeamua kukupitisha katika chocho na neighborhood hizi hapa za Vijibweni? Opinion yako ipoje? Unaonaje maeneo haya? Je, ni nime overrate ama nime underrate ama nimefanya normalization? Andika hapo chini, lakini pia tufahamiane. Unaweza ukaniandikia unatazama video hizi kutokea wapi. Itakuwa unyama sana ili na mimi niweze kufahamu mambo tuweze kufahamiana. Ya, mimi naitwa Navigator Chinduli. Yep. Lakini pia nahitaji, lengo letu ni kukupitisha katika sehemu ambazo watu wengine hawafiki. Ya, ndio lengo. Kwa hivyo usione tabu kuniandikia maeneo gani ambayo ungetamani labda pengine tuweze kufika. Hata kama sitafika leo, lakini nakuhakikishia ipo siku nitafika. Ya, kwa sababu ndio lengo langu mimi kufikisha watu katika maeneo ambayo kamera zingine hazifiki. Kwa hiyo wala usione tabu. Hiyo ni mitaa ya Vijibweni Soweto. Sasa Vijibweni. Ya, kwa hiyo kama unavyoweza kuona huku vyumba bwana, kwa kusema ukweli maeneo haya Vijibweni vinaanzia 50,000. Ya, huo ndio ukweli wa mambo, ni kuanzia 50,000 ndio utapata chumba. Lakini chini ya hapo I say sijawahi kuona kupata chumba kuanzia 50,000 kupanda juu. Ya, so unaweza ukaona ni jinsi gani ni mitaa ambayo imejipambanua. So huku nakuelekea sasa hivi naenda kuiapproach maduka mawili. Ya, naenda kuiapproach maduka mawili ambayo ni maeneo ambayo ndio nitaenda kumalizia video yangu. Ya, hizi ni neighborhood ambazo jamii kubwa ya watu huishi huku. Kuna kila aina ya watu, wa Makonde, wa Ndengereko, Wapemba, Wachaga, sijui kila watu wanapatikana, Waha na watu wengine kama hao. So maoni yako yapoje? Andika hapo chini na mimi nitasoma komenti yako bila shida yoyote ile. Ya, huku hapa ni maduka mawili kama unavyoweza kuona. Ya, duka mbili. So kama na wewe ni mkazi wa maeneo haya, basi niandikie hapo chini ili niweze kujua. Inawezekana leo nimepita mtaani kwako. Ya, maeneo haya hapa ya maduka mawili. Ya, so unaweza ukaniandika ukaona jinsi gani palivyo changamka hapa maduka mawili center. Yeah. So yapi maoni yako leo tukiwa tuko katika maeneo haya hapa Vijibweni? Niandikie hapo chini unaonaje maeneo haya. Aha, na ungetamani video ijayo twende wapi? Yeah. Lakini pia kama hujatazama video zingine za Uswazi, angalia hapo chini utakuja kuziona, zipo nyingi. Nishapita maeneo mengi mno. So Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Navigator Chinduli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hala.